Wapenzi wasikilizaji na watazamaji, karibu kwenye kipindi chetu cha Safina ambacho kinarushwa hapa kwenye kituo chetu cha Dodoma FM na Dodoma TV. Na mimi kwa majina yangu naitwa Mchungaji Benson Rutta na hudumu kanisa la Full Gospel Bible Fellowship lililoko Kondoa, Chemba na Bai. Mimi ni kama mwangalizi wa makanisa hayo. Hivyo ni furaha yangu siku ya leo kwa pamoja tuweze kushirikishana neno takatifu la Mungu. Bila shaka tutakwenda pamoja tangu mwanzo mpaka mwisho. Nachukua nafasi hii kushirikiana na wewe katika kumwomba Mungu ili tuanze pamoja, ili Roho Mtakatifu aweze kuambatana pamoja nasi. Basi tumuombe Mungu. Nakushukuru sana Yesu Kristo kwa neema ulionipa ya ajabu ya kuweza kushirikishana neno hili takatifu pamoja na wote wanaosikiliza, wasikilizaji na watazamaji. Naomba Roho Mtakatifu utoe kwa Kristo na umpashe habari kila mmoja, ili kwa neno hili ikapate kuwa baraka kwa kila mmoja anayesikiliza tangu sasa. Asante Roho Mtakatifu kwa sababu tuko pamoja na tuanze pamoja, ni katika jina kuu la Yesu Kristo. Amina. Pendwa mtu wa Mungu, naomba tushirikishane neno hili takatifu la Mungu lenye kichwa: nini maana ya kufanikiwa? Nini maana ya kufanikiwa? Wapendwa mnanisikiliza, imeona tujifunze somo hili, nini maana ya kufanikiwa, na kuna undani zaidi kujua nini maana ya kufanikiwa. Watu wengi wanawaza kufanikiwa ni kujenga nyumba, ni kununua gari, ni kusoma mpaka chuo kikuu, ni kwenda Ulaya, ni kwenda Marekani, ni kufanya mambo mengine makubwa katika jamii. Wengi wanafikiri hayo ndiyo mafanikio. Lakini mimi nitachukua nafasi zaidi ya hapo ili niweze kukuleta katika neno la Mungu, kukueleza kiundani katika Biblia nini maana ya mafanikio au nini maana ya kufanikiwa. Katika maandiko matakatifu kwenye kitabu kitakatifu cha Waraka wa tatu wa Yohana, na tutaangalia mstari sura ya kwanza, mstari wa pili na kuendelea kidogo. Maandiko yanasema hivi: mpenzi, na kuomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Narudia, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya kama vile roho yako ifanikiwavyo. Hapa kuna jambo la kujifunza wote mnasikiliza. Kufanikiwa katika mambo ya Mungu, Yesu alikuwa na ufahamu mkubwa sana kueleza kitu kama hiki. Ameeleza, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yako yote na kuwa na afya kama vile roho yako ifanikiwavyo. Mtu ukisema nimefanikiwa, tukiangalia sana roho yangu imefanikiwaje, nafsi yangu imefanikiwaje, ufahamu wangu umefanikiwaje? Kwa sababu kama mafanikio nasema kama haya, hata mataifa ambayo na Mungu wana magari mazuri, majumba mazuri, wamesoma huko na kule. Je, hayo ni mafanikio? Jibu ni la. Lakini katika mpango wa Mungu, Mungu anataka mtu ukisema nimefanikiwa, hasa mtu wa Mungu, ni kwanza katika roho. Roho yako ikishafanikiwa, haya yote yatakujilia kwa ziada. Ndio maana neno hili linasema kwamba mpenzi, ufanikiwe katika mambo yako yote kama vile roho yako ifanikiwavyo. Roho ikifanikiwa, mwili unafanikiwa. Roho ikibarikiwa, na mwili unabarikiwa. Hapa ndiko wengi tunakosa ufahamu kwamba shajenga nyumba, ukafanya kile na kile, tayari umefanikiwa. Lakini pamoja na mafanikio yote ya kimwili, kama roho yako haijafanikiwa, hivi vitu ni vya kitambo, vinaisha. Umefanikiwa hivyo, lakini the end utajikuta huko jehanamu ya moto. Ndio maana msikilizaji wangu na mtazamaji wangu kwenye kipindi cha Safina, ningefurahi kueleza kwamba ili tuweze kujivuna nini maana kufanikiwa. Kufanikiwa ni kumjua Mungu. Fahari yangu ya mafanikio yangu ni kumjua Kristo. Na namjuaje Kristo? Kumjua Kristo ni kuwa mtakatifu kama Kristo, wala si vinginevyo. Mtu aliyefanikiwa maisha yake yote yataenda sawasawa na neno la Mungu. Hata ukiangalia kitabu kitakatifu cha Waebrania kuna mambo ya kujifunza hapo. Tuone, ili mtu aseme okay, nimefanikiwa, kuna mambo ya msingi ambayo tunaweza tukayaangalia.
Kwanza, ili useme umefanikiwa, lazima uwe na amani na watu wote. Haya mafanikio yako, hizo baraka zako ziweze kuwa ni baraka kwa watu wengine pia. Lakini umesema umefanikiwa, unavuta sigara, unakunywa pombe na vitu vya namna hiyo, hayo sio mafanikio. Mafanikio ambayo Mungu anayataja ni kwamba roho yako ikifanikiwa, tayari na mambo yote ya mwili yatafanikiwa. Maandiko yanasema kwamba tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao mtu pasipokuwa na huo hawezi kumwona Mungu. Mtu aliyefanikiwa atakuwa na amani na watu wote, na amani haiji tu, ni kutafuta kwa bidii. Na ukishakuwa na amani na watu wote, mafanikio yako, baraka zako zote zinakuwa ni baraka kwa wengine. Zikishakuwa ni baraka kwa wengine, kinachotokea ni nini? Mungu atatembea na wewe. Lakini wewe kusema nimefanikiwa, mafanikio yako yanawaangamiza wengine. Umekula rushwa, umepokea rushwa, unaiba vitu vya watu, unadhulumu watu, unakuwa na magari na majumba, unasema nimefanikiwa. Jibu ni la. Aliyefanikiwa lazima atakuwa na amani na watu wote. Waibrania sura ya 12, Waibrania sura hii ya 12, kuna jambo ambalo Mungu anataka atufundishe. Waibrania sura ya 12 na mstari wa 14. Maandiko yanasema hivi: tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao mtu bila kuwa nao hakika atamwona Mungu. Ili uweze kuona Mungu anakufanikisha, lazima uwe na utakatifu. Na mtu kisha kuwa na utakatifu, manake roho yako sasa imefanikiwa. Haleluya. Lakini kama unafanya vitu vya ajabu ajabu, una baraka za wizi huku na kule, unasema nifanikiwe, hii ni la. Maana hivyo havikupi nafasi kwenye kuzima milele, badala yake unaingia jehanamu ya nini? Ya moto. Lakini mtu aliyefanikiwa ndani mwake ana ushuhuda kwamba mafanikio yangu yametokana na Mungu. Na ukishafanikiwa roho yako, kinachotokea unakuwa karibu na Mungu. Ndio maana akasema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemuona Bwana asipokuwa nao. Ili tuweze tuseme tumefanikiwa ni kumuona Mungu, ni ukaa karibu na Mungu, ni ukaa katika uwepo wake, ni ukaa miguuni pake. Hiyo sasa utasema nimemwona Mungu. Lakini kinyume cha hapo, mafanikio yote utafanikiwa, utanunua hiki na kile, lakini mwisho wa yote utakwenda jehanamu ya moto. Mtu aliyefanikiwa atakuwa mtakatifu kama Baba alivyo mtakatifu. Waraka wa kwanza wa Petro, waraka wa kwanza wa Petro, kuna jambo la kujifunza hapo, sura ya kwanza, na tutaangalia mstari wa 15 mpaka 16. Waraka wa kwanza wa Petro, sura ya kwanza mstari wa 15 mpaka mstari wa 16. Maandiko yanasema hivi: basi kama yeye aliwaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote, kwa maana imeandikwa, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Hayo ndiyo mafanikio. Na Mungu aliyesema kwamba kuanzia sasa, ili unione mimi niwe karibu na wewe, tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake yote, na hiyo mengine utazidishiwa. Unatafutaje ufalme wa Mungu? Ni kuwa karibu na yeye Mungu. Maisha yako ni matakatifu, uko mbali na dhambi, uko mbali na nini? Na uovu. Sasa tutasema huyu ni mtakatifu. Lakini utaniambia mimi ni mtakatifu, umepata fedha kwa njia ya madawa ya kulevya na mambo mengine fanana hayo. Kwa hiyo ndio maana mnaosikiliza siku ya leo kwenye kipindi hiki cha Safina, haja moyo wangu, Mungu anataka tufanikiwe na kuwa na mambo yote, lakini cha kwanza ni roho imefanikiwa. Roho ikiwa imefanikiwa inaambatana na upendo. Utahurumia wenye dhambi, utahurumia yatima, utahurumia wajane, utahurumia wenye mateso mbalimbali. Hautadhulumu mali ya wajane wala yatima, utawapenda, utawakumbatia, kwa sababu ndani yako roho imefanikiwa. Na mtu aliye mtakatifu kimsingi amefanikiwa roho yake. Na tukiangalia maandiko, Ibrahimu alikuwa mtakatifu, amefanikiwa. Angalia Daudi alikuwa mtakatifu, amefanikiwa. Yesu ambaye ni nguzo ya utakatifu amefanikiwa katika mambo yake yote. Ndiye role model anatufundisha. Sasa ili Mwe watakatifu lazima tuwe na yeye. Na ni kwa njia gani? Ya kumfanya Kristo hawe Mwokozi wa maisha yetu. Mpendwa msikilizaji na mtazamaji, ni furaha iliyoje siku ya leo nikuvute pamoja nami ili uwe mtakatifu. Mimi nilikuwa mwenye dhambi, Yesu akaniita, akaniokoa, na mimi sasa nasema mimi ni mtakatifu. Kwa nini nasema hivyo? Maandiko yanasema kwamba watakatifu walio duniani au walio bora, hawa ndio wanaopendezwa nao. Mpendwa msikilizaji na mtazamaji wangu, maandiko yako wazi wazi. Angalia kitabu cha Zaburi 16. Uone, je, duniani wako watakatifu? Kama kuna watakatifu, mimi na ujasiri kusema mimi ni mtakatifu. Ndio maana sasa na ujasiri wa ukubiri wewe utakatifu. Angalia hiyo Zaburi 16 ili tudhibitishe neno hili ambalo naliongea. Zaburi 16 na mstari wa 3, maandiko yanasema hivi: watakatifu waliopo duniani hawa ndio walio bora, hao ndio nipendezwao nao. Kumbe ili tuweze kumpendeza Mungu, apendezwe na tuitwe bora, sharti tutafute siri na sifa ya kuwa mtakatifu. Siri na sifa ya kuwa mtakatifu ni kumkubali Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Mpendwa msikilizaji, mtazamaji wangu, tufahamu kitu kimoja katika kitabu cha Waefeso sura ya 2, maandiko yanasema waziwazi, mtu kama hujamkubali Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, huwezi kuwa mtakatifu. Dini haikufanyi kuwa mtakatifu, wala cheo hakifanyi kuwa mtakatifu. Ni pale ambako utajigundua, mimi nina dhambi. Shajigundua tu, kamwambia Yesu, anakusamehe, anakusafisha na anakupa uwezo wa kushinda dhambi. Hebu tuangalie kiongozi wetu, rafiki yangu mpendwa, anaitwa Paulo Mtume. Anajieleza wazi hapo mwanzo alikuwa ni mwenye dhambi, kwa neema ya Mungu akamkubali Kristo, akaokolewa na sasa ni mtakatifu. Waefeso sura ya 2 na mstari wa kwanza na kuendelea. Anasema, nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa ya dhambi zenu ambazo mziendea zamani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu na kwa kumfuata mfalme wa uweza wa anga, roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi, ambao zamani sisi sote, sikia maneno hayo, ambao zamani sisi sote nasi tulienenda kati ya hao katika tamaa ya miili yetu, tulipoyatimiza mapenzi ya miili yetu na nia, tukawa na tabia yetu watoto wa hasira kama na hao wengine. Lakini Mungu kwa kuwa ni mwingi wa rehema, kwa mapenzi yake makuu aliyotupenda, hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, halituisha. Neno kuisha manake ametuokoa au ametukomboa, ametuisha pamoja na Kristo. Yaani mmeokolewa kwa neema. Haleluya. Si kwa matendo ya dini, matendo ya sheria, ni kwa neema ya Mungu tu. Tukamwendea Yesu Kristo, tuna wenye dhambi, akatusamehe, tukaokolewa. Ndio maana msikilizaji wangu na mtazamaji wangu, ningetamani kwa maneno machache tumkubali Yesu Kristo ili tukishaokolewa sasa, hiyo ni mafanikio namba moja, linazaa mambo mengine yote yatatuijia. Haleluya. Kama uko tayari kufanikiwa roho yako, ningefurahi siku ya leo katika kipindi cha Safina umkubali Kristo awe Bwana Mwokozi wa maisha yako. Najua uko tayari. Maneno machache Roho amesema nawe. Kwa kuwa uko tayari, ningefurahi niseme nawe maneno ya ukuvuta na kuunganisha na Kristo, ili kwa kinywa chako wewe utakiri kwa kusema maneno haya: Bwana Yesu, nimesikia neno lako, yaani limegusa moyo wangu. Najiona sistahili kusimama mbele zako kwa sababu mimi ni mwenye dhambi. Yesu Kristo, nakusihi unisamehe siku ya leo na unifutie hukumu na uniandike kuanzia sasa kwenye kitabu chako cha uzima. Bwana Yesu, nipe uwezo wa kushinda dhambi. Asante Bwana Yesu kwa kunisamehe na kuniandika kwenye kitabu cha uzima na kunipa uwezo wa kushinda dhambi. Tokea sasa mimi ni mtakatifu, nina haki, nafsi yangu sasa imefanikiwa katika jina la Yesu. Kwa sala hii fupi, msikilizaji na mtazamaji wangu, naamini bila shaka umekwisha kuokolewa. Na tokea hapa ukisimama katika neno la wokovu na kueleza sasa nafsi yako na roho yako imefanikiwa. Najua umenifuatilia mpaka sasa, mambo yako yote nataka Mungu ayatende. Eleza sasa. Na mimi naomba sala fupi. Kwa sala hii kile ulichokieleza kwa sekunde chache kinakuwa ni cha kwako.
Na hapo ulipo utapokea muujiza wa uzima kuanzia sasa. Nyosha mkono sasa, elekea kwenye skrini yako hapo ulipo, au kwenye redio yako, nyosha mkono wako. Ninaomba sala hii kwa sekunde moja, uzima uko juu yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, angalia mtu huyu ambaye amefuatana nami tangu mwanzo mpaka mwisho. Mkono wako wa nguvu, mkono wako wa uzima, apokee sasa hivi sawa sana kwa uhitaji wake, tangu kwenye kichwa mpaka kwenye miguu, na tanguliza la nguvu ya uzima. Pokea uzima. Maandiko yanasema hakusamea maovu yako yote na akuponya magonjwa yako yote, kila ugonjwa juu yako kwa jina la Yesu Kristo, na usambaratisha na utoesha kwa jina la Yesu Kristo. Pokea uzima, iwe ni kansa, ni ukimwi, magonjwa yote yashindikana. Ninatamka neno, pokea uzima katika jina la Yesu. Na sio uzima tu, pokea amani, pokea baraka, pokea upendo, pokea hitaji la moyo wako. Mungu akubariki. Nitafurahi kunipigia simu au kutoa message ukaeleza nini Mungu amekutendea. Majina yangu naitwa Mchungaji Benson Rutta, na namba yangu ya simu ukitaka kuwasiliana nami ni 0752 32 79 10. Nitarudia 0752 32 79 10 au 0655 17 33 73. Ukitaka kulipata ukanipigia kwa namba hiyo, tutawasiliana, nitakupa msaada unaostahili. Mungu nayemtumikia akubariki tangu sasa na hata milele, katika jina la Yesu. Amen. Ubarikiwe na Bwana.